Ni kwanza muhtasari wake. Urusi yakanusha na kuikosoa tathmini ya Marekani kuhusu ushirikiano wake wa kijeshi na Iran. Polisi ya Ujerumani imesema mwanamume aliyekamatwa kutokana na tukio la kuwashikilia watu mateka mjini Dresden amefariki dunia. Na Taiwan yaahidi kuimarisha ushirikiano wake na Japan. Habari kamili. Moscow. Urusi imekanusha na kuikosoa tathmini ya Marekani iliyotaja kuwa nchi hiyo inashirikiana kwa karibu zaidi kijeshi na Iran kuliko hapo awali na kwamba Iran inaipatia Urusi mifumo ya kisasa ya ulinzi, helikopta, ndege za kivita na ndege zisizo na rubani. Iran imekiri kwamba iliuzia Urusi ndege zisizo na rubani katika miaka ya nyuma, lakini imekanusha kupelekwa kwa silaha zozote tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Serikali ya Rais wa Marekani Joe Biden imeonya kuwa ushirikiano huo wa kijeshi kati ya Iran na Urusi utaleta madhara makubwa kwa Ukraine na majirani wa Iran. Msemaji wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby amebainisha kuwa usafirishaji huo wa silaha unakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kwamba Marekani itakuwa ikitumia zana ilizonazo katika kufichua na kuharibu mipango na shughuli hizo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly amesema Iran imekuwa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Urusi na uhusiano huo unatishia usalama wa dunia. Dresden. Polisi nchini Ujerumani imesema mwanamume aliyekamatwa kutokana na tukio la kuwashikilia watu mateka katika mji wa Dresden amefariki dunia. Kwa mujibu wa polisi, mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 40 amefariki kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa operesheni ya polisi ya kuwakomboa watu waliokuwa wakishikiliwa mateka. Polisi imesema kuwa mapema leo asubuhi mwanaume huyo alimuua mama yake mzazi aliyekuwa na umri wa miaka 62 katika nyumba anayoishi huko Dresden. Baadaye mchana, polisi ilisema kuwa mwanamume huyo alilivamia jengo la ofisi za Amonhof ambako kuna kituo cha redio Dresden na eneo la maduka makubwa la Altmark Gallery katika mji wa Dresden na kuwashikilia mateka mfanyakazi na mtoto mmoja. Polisi imefanikiwa kuwaondoa watu kwenye eneo hilo na maeneo ya karibu. Wote walioshikiliwa mateka waliachiwa huru bila kujeruhiwa. Polisi imeamuru pia soko la Krismasi la Dresden lifungwe wakati ambapo uchunguzi ukiendelea.